Huu ni uso wa maarufu ama uso wa kujivunia katika mji wa Bukavu. Mji huu wa Bukavu unapatikana katika DRC Congo, ambayo ni kaskazini ya mji huu. Kijana huyu aliyeitwa Master Z ama Prophet Nabii Z Elia. Story inaanza na mwanajeshi aliyeitwa Tambula. Tambula askari kamanda ambaye alipata kikazi kwenda north ya Congo, inaitwa Nord Kivu. Huko Nord Kivu alikoenda ni kijiji fulani kinaitwa Kaina, na huko Kaina Felistance ambaye ni mwanaye akaanza shule. Katika shule hiyo palikuwa na mwanafunzi anaitwa Zakari, mwana wa mvuvi, anaitwa kijana huyo aliyekuwa superstar shuleni kwa sababu akili yake nzuri ya kuwa anawakilisha shule hiyo. Kakutana na msichana mrembo sana anaitwa Felistance aliyekuwa maarufu, aliyekuwa anawakilisha shule kwa mambo ya muziki na kucheza muziki. Kwa sababu ya huyu kijana alikuwa maarufu, akaandaa sherehe nyumbani kwao, kaita watoto wanafunzi pia pamoja na Felistance, na hapo ndipo walipoanza mahusiano yao. Katika mahusiano hayo pakapatikana mwanaye, mwana huyo anaitwa Zefire, jina aliyopewa na babu yake mvuvi, maana yake upepo wa baharini. Basi Zefire akaanza kukomea mwenyewe kwa mamake pamoja na babu yake. Baada ya hapo babaye akapotea kabisa, kaenda akapotea miaka mingi. Basi mamaye Felistance alivyokuwa mtu mzima, mamaye kaolewa upya na mwingine baba anaitwa Dekano Kanuziri. Basi Zefire akaletwa Bukavu, akakulia Bukavu kwenye mtaa unaoitwa Kadutu, hapo ni Bolo Trekabinameni, mitaa ambao alikuwa anazuia zaidi. So katika story ya Nabii Zede, kule alikoenda Bukavu alikuwa hana ndugu yoyote, akatupiliwa, akatupwa nje. Alafu katika kuzunguka kwake akaanza kuimbia nyimbo za Mungu. Katika mishemishe zake za kutembea alijikuta anaingia kanisani. Kanisani humo kunaitwa Uaminifu, ni Bolo Day. Alipofika Uaminifu alikuta kwaya za watoto. Kwa hiyo watoto pale akawa anakuja tu kuangalia. Alivyokuwa anaangalia, inafahamika kabisa kwamba kulikuwepo na kijana alikuwa anaimba sana anaitwa Dieudonné. Kijana huyu Zefire akawa anakuja kusikiza Dieudonné kila siku. Kila siku kwenye kwaya anakaa huko nje akiwa mchafu kabisa, kwa sababu kumbuka alikuwa anapitia hali nyingi ngumu, sawasawa na jinsi habari tulivyozipata kwa utafiti wa story ya kweli kwa watu wa karibu pamoja na yeye mwenyewe. Basi walivyoanza kujiandikisha kwaya, basi Zefire akaingia kwenye kwaya, akaanza kuimba na kuanza kumuiga yule Dieudonné. Hapo baadaye akaja kutoka kwenye kwaya hiyo ya Uaminifu. Alivyoingia katika kwaya watoto hapo Uaminifu, akatoka kidogo akaenda Fununuru. Watu wengi wakawa wamefurahia kuhusu kipaji chake, wakaanza kumpa aongoze ibada nzima. Akiwa naimba Zefi, watu wengi walikuwa wakilia kanisani na wengine toa machozi kabisa kwa sauti yake ilivyokuwa ya upole. Inaitwa Bersheba la Chumvi Mulwa. Alivyoenda huko Bersheba, kwa hiyo ikachukua ushindi katika mitihani ya kuimba za kwaya za kisepaki za Kipentekoste Kongo. Kwa hiyo ikachukua ushindi kwa sababu ya kijana Zefi alikuwa na sauti nyororo iliyokuwa inashangaza watu. Baada ya hapo wengine wakamchukua akaingia katika kanisa la Chumvi Mulwa. Chumvi Mulwa hapo ndiko alivyoendelesha na kufunzwa na mama anayefahamika kwa Neema Chidandali, akamupa techniques nyingi za kuimba. Kwa hiyo akawa mtoto wa miaka 13 akiwa naimba kwenye kwaya na mabendi za watu wazima wa miaka 40 kwa sababu ya sauti yake ilikuwa ya nguvu na upole na nzuri nyororo. Inafahamika vizuri kwamba Nabii Zed aliimba kwenye bendi maarufu inaitwa Deliverance Band, ni huko Chimbunda, na pia inajulikana Nabii Zed aliyokuwa Zefi alichukua tuzo katika kanisa la Sauni akipewa na tuzo na London ambaye ameshafariki, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, tuzo ya mwimbaji bora katika mwaka wa 1965. Alichukua tuzo na kutaka kupelekwa Nairobi kwa sababu na umri wake ulikuwa mdogo. Mamaye kakataa kwenda Nairobi kwa sababu bado yuko shule ya primary. Baadaye akaacha shule hiyo mwaka mzima kwa ajili ya kujifunza gitaa. Baada ya mwaka mmoja Nabii Zed akiwa na miaka 15 akaanza kupiga gita, na pia shule nzima Epe Bukavu alikuwa ni maarufu sana kwa sababu ndiye aliyekuwa anaongoza ibada zote za kuimba, pia na kupiga keyboard, pia na kupiga gita. Akaingia kwenye bendi za kawaida zikaanza kumtafuta kwa ajili ya kupiga gita. Siku ya kwanza Nabii Zed kuonekana katika mji wa Bukavu kwa sura ya kupiga gita ni hapo palipokuwepo concert kubwa ya bendi inayoitwa Quartier des As. Hapo ndiko alipopiga gita hadi stadium nzima ikamchukua ikampandisha juu. Wakamchukua wakampandisha juu hadi nyumbani kwao, wakilalamika wakimpongeza. Baada ya mwaka miwili watu wa Rasta wakamtafuta kwa ajili ya kupiga gita.
Alipiga gita zile za Lucky Dube, akapiga za Bob Marley, na watu wakachanganyikiwa kanisani, wakaja kugombana na watu wa Rasta, kwa nini wanachukua mwanao. Kuna mbaba anaitwa Tojo, alitumwa na Watanzania wamtafute mtu anayepiga gita na anayepiga vizuri, anayeimba vizuri na kupiga gita. Alifanya uchunguzi mji mzima, walimwambiwa hamna mtu mwingine isipokuwa yule kijana anaitwa Zefi ambaye Nabii Z siku hizi. Akachukuliwa akaenda kwenye mji wa Mwanza. Mji wa Mwanza huko akakutana na watu wengi. Alifika kwenye kanisa linaloitwa ETFE, alipiga gita kwenye mikutano mengi sana kama ya Maboya, kama Augustine Pemba. Alipiga mikutano mengi sana ambayo ilikuwa inafanyika jijini Mwanza. Wazungu walitoka Ulaya wakaja wakamfurahia kijana, wakaanza kumsomesha mambo ya kompyuta. Baada ya muda kidogo, wachungaji pia wakaanza kumgombea Geita, wa Dar es Salaam, wa sehemu zote. Akaamua kwenda kukaa Geita, Geita kwa pasta anaitwa Makota. Hapo ndipo alipopata ujuzi mwingi wa studio. Baada ya hapo, Nabii Z akatoka Geita akaenda Mwanza. Mwanza alipofika Mwanza, kuna studio ilikuwepo kwenye jengo la CCM, ikamchukua Nabii Z, Nabii Z huyo akawa anapiga music. Kuna nyimbo zinafahamika kwa sauti ya Nabii Z, zile ambazo anaimba Pipi Ivory, na hizo nyimbo zimefanya fora Tanzania nzima. Alivyokuwa mtu mzima akataka kufunga harusi, kamchukua mwanamke Tanzania, kaja naye Kongo, kafunga harusi. Baadaye akaamua kufanya shughuli zake Kongo. Kongo akafungua studio inaitwa Ujumbe Record. Ujumbe Record ikawa studio maarufu, watu walipotoka Kinshasa hadi kuja kuimba katika studio hiyo, kwa sababu alileta modernization katika muziki wa jimbo lake la Bukavu, hasa hasa wa gospel na secular music pamoja na wale watu wa hip hop. Alirudi Bukavu kwa jina la Master Z, jina hili ambalo alipewa kwa jina la kutoka Master J, kwa sababu wasanii wa Bongo walimwambia kwa sababu wewe ni Zefania, inaomba jina lako inavyoisha na Z, basi utakuwa Master Z kwa sababu wewe ni mkali kuliko wengine. Watu maarufu waliompa jina la Master Z kutoka kwa Zefania, kuna watu maarufu kama Bobo Aisa, pia na H Baba, pia na Hadimadi, pia na wengine Bushoke, kwa sababu ya beats zake zilivyokuwa zina uzito na ngumu na nzuri kuliko za watu wengine.
Tembea kwa studio nikaangalia, me kwa Z unakuta des studio ya qualité. Vraiment Z iko na mikono kama ni ya diamant, kama ni misapi ya oro.
Studio yake ilikuwa namba moja, watu walitoka nje ya mikoa na ndani ya jiji kuja kuimba katika studio inaitwa Ujumbe Record. Hiyo studio imefanya fora kiasi kwamba Master Z akafungua redio, akafungua na TV. Baadaye watu wakawa wanamsikia lakini hawamfahamu Master Z. Akaamua kufanya concert ili wamsikie. Mwaka wa 2016 alitangaza concert yake ya kulipa pesa kwa bisa mingi, na watu wakaanza kununua tiketi mapema ili wamsikie Master Z na wamuone vizuri kwenye ukumbi mkubwa unaitwa Mater Dei. Inafahamika kwamba mapadri walisema ni kijana pekee ambaye ameweza kujaza ukumbi huu kwa kulipisha pesa pasipo kuingia kwa bure, na basi wakampongeza na wakampa zawadi. Baada ya kumaliza konseti hiyo, Nabii Z inafahamika akapata mshtuko wa magonjwa wa presha, na hapo ndipo alivyokuwa kwenye mauti akaanza kumuita Yesu. Yesu akamwokoa kwenye mauti. Hapo ndipo Yesu akamtokea akamwambia, utaacha kila kitu na kunifuata. Mwaka wa 2017 kuelekea 18, Yesu akamwambia hutaitwa Master Z, unaitwa Nabii Z. Hapo ndiko alibadilisha jina akasema, kuanzia leo mimi sio Master Z, naitwa Nabii Z Elia, kama vile Yesu alivyomuita. Baadaye akaacha kila kitu, magari, nyumba, akaacha watu wote, akaanza maisha ya milimani. Katika maisha hii ya milimani ndiko alianza kuomba sana, watu wakamkimbia. Inafahamika vizuri, hata mke wake alikimbia, watu wengi wa karibu wakawa wamemwacha. Aliyekuwa karibu na yeye mamake mzazi na dada yake anayeitwa Ronela na wengine wa karibu walijua kama ni Mungu amemtoa katika mauti, ndio ameamua kumtumikia Mungu. Basi inafahamika kwamba alikaa kwenye maombi milimani, alifanya zaidi ya miezi 7 mlimani bila kula na kunywa, akakonda kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Hapo aliporudi, basi kila kitu chake kilikuwa kimeharibika, akaanza maisha upya kwa kutafuta Mungu. Ndivyo alivyoanza kuombea watu, wakaanza kupona, viziwi kusikia, vilema kupona. Watu wengi walitoka nje ya mji na mbali ya mji kuja kwa Nabii Z kuombewa na walipata uponyaji wote. Mwaka wa 2019 Nabii Z akazindua kanisa lake kubwa inaitwa Healing Ministry of Christ, huduma ya uponyaji wa Kristo.
Hapo ndipo watu wakaja wengi kumwangalia Nabii Z, na wengi waliamini wakimshika wanapona, walipata uponyaji. Wengine walikuja kumtolea uvumba, manemane, vitu vingi. Maisha yake tena kaanza upya, watu wakamheshimu kila aliyekuwa na tatizo. Mpaka leo tunavyoongea hii, wakiita Mungu wa Nabii Z, watu huwa wanapata misaada. Kwa sababu ya umaarufu wake Nabii Z, watu wengi huchukua vipande vyake vya TikTok ambako wanafanya mzaha na kuweka kwenye social media, lakini watu wa ndani wa karibu na Nabii Z wanasema hawajai kumuona mtu mzuri ama mtu wa Mungu kama huyu, kwa sababu yuko mwaminifu katika mambo ya Mungu, yuko mwaminifu katika mambo yote yananyoka. Mahesabu tuliyopiga kulingana na maredio, kulingana na watu wengi sana na kufanya utafiti ya Nabii Z Elia, inafahamika kwamba zaidi ya vipofu 300 wameshaona, zaidi ya vilema 700 wameshatembea, zaidi ya watu wa ukimwi Rwanda mashuhuda zao zipo wameshapona, na inafahamika kwamba vilema huwa wanatembea. Na hii ndio story number 1 ya maisha ya Nabii Z, kutoka kwa Zefi hadi Master Z kwenda kwa Nabii Z. Kwa Nabii Z.